Guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue. As usual, we are here to give you stories in our Kenya football, just from grassroots development to international league. Na leo niko na my friend hapa. Utajiintroduce.
Musha Abubakar Musha, goalkeeper FC Leopards.
Goalkeeper FC Leopards. Okay. Mzee, jana ulianzia wapi?
Hii journey naona ilianzia utotoni. Ile ya karatasi hiyo polepole, unajua ile unaona wasee wanacheza ile psyche. Unajipata tu uko ndani.
Uko ndani. Hii kitu imetoka kwa family ama ni wewe ndio umeanza hii football?
Kwa family walicheza lakini ilikuwa maybe ile ya tuseme ile hawakufika mbali, lakini kulikuwa na talent ziko kwa family.
Okay.
Lakini ni venye hawakupata hiyo opportunity ya kutoka. Lakini walikuwa wanacheza poa. Ilikuwa at least nikiona brother yangu mkubwa akicheza na feel kumbe kitu ni tamu.
Ulianza kama goalkeeper vipi?
Tukianza tulikuwa tunaanza ndani hapo kwa striking kidogo kidogo ile ya watu, lakini nafika time kuna ile kipa hataki kusimama, so unaambiwa we enda hapo ile tu ya so unapata ukiingia hapo mzee unapiga shughuli. Sasa ikafika time wanasema we sasa itabidi tu kuwe sasa kipa wetu.
Una perform.
Sasa we pia nawe akili iko hapo unataka kufunga mabao, unakuta mnasumbuana, alafu ukiangalia ni watu wa nani mabigi kidogo, unapata wanasema wewe sasa kama utaenda kama kipa usitufuate.
Sure.
Sasa itabidi tunakubali.
Je, unapenda game?
Juu sasa pia unataka hiyo kitu bana, iko kwa damu ni kaa imekuingia, inabidi tu unawafuata.
Okay.
Unafuata vile wanataka.
So hapo ulikuwa primary.
Ilikuwa remo hapo.
So ukaanza ulianzia kucheza goalkeeping ukiwa primary.
Sasa hizo tukicheza za mtaa, unajua zile za karatasi.
Eh, hizo boli za mtaani.
Ile inakuanga tamu ile.
Eh?
Sasa hapo ile kuna game fulani yenye walifanya walisimamisha kwa kipa, kuna game fulani ilikuwa inachezwa ile unaweka posti mbili. Alafu sasa unapiga kama shoot, unashika unaweka, unapigiana hivyo. So mimi sikuwa nafunga.
Zile za posti mbili za mawe pale.
Huko ka distance fulani, so unaweka hiyo ball tu ya karatasi.
Eh. Eh.
So unapigana, unashika, ukifungwa unatoka, mwingine anaingia. Sasa mimi sikuwa natoka.
Eh.
So akasema huyu mtu huyu anaweza tusaidia.
Kwa vizuri.
Sasa hivyo ndio hivyo.
Eh, nakumbuka hiyo game. Naweka posti mbili hivi. Mawe mawe, alafu sasa ni watu wawili.
Watu wawili, watu wawili.
Mmoja ako kule, mwingine ako huku.
Na kama si watu wawili, balls ni mbili. Sasa watu wanne, wawili wawili.
Balls ni mbili. Kwa hivyo ulianzia hapo.
Sasa unajua hiyo hakuna ball inapita. So wakasema huyu sasa vile kipa tulienda mahali kucheza, kipa akataa, akasema huyu arudi hapo.
Wewe utoki.
So hivyo
Juu ile competition ya hiyo game ilikuwa ukuwe mpoa kwa kushika. Eh, ukuwe mpoa kwa unapiga.
alafu pia unapiga.
So ukiwa unaweza shika sana na unapiga, hauwezi toka hapo.
Huwezi.
Eh? So uli realize from hapo.
Hiyo ndio. So hapo ndo ukaona wewe unaweza kuwa kipa sasa, wewe sasa ndo kipa wetu. So unapata hata tulikuwa tukicheza game niko striking, lakini ile mkipata pena unaambiwa we toka.
Achia kipa.
Hiyo ndio ilikuwa sheria ya hiyo game.
Eh.
Unapata enda ushike, ukishika pena anarudi kipa, unarudi kwa play.
Na change.
Sasa ni time ya pena, unapata ukipata kucheza pena hivi, unaishika. Sasa hivyo hivyo mpaka wakasema sasa hapo hutoki. Wewe uko tu hapo.
Ta maintain hapa.
Na sasa nilikuwa nacheza na watu wakubwa. Alafu napata pia kuna brother yangu anaitwa Idi. Alikuwa anacheza ni kipa. Alikuwa anacheza hata makampuni.
Okay.
Kuna time alikuja mpaka Nairobi. Akacheza tournament huko akakuwa best, akachaguliwa lakini hakubaki, akasema acha niende home.
Arudi mtaa.
Alikata tu hivyo, akapigwa simu, si urudi ucheze hii kitu bana. Kuna timu ilikuwa inamtaka, lakini akasema mimi sirudi Nairobi.
So huyo jamaa ndo alikumake.
Hivyo ndo aliacha tu ball.
Aliacha mpira hivi.
Hivyo tu. After tu hiyo akaacha ball. So Ulikuwa unapata tu mtaa hapo akicheza, ukienda kuwatch, anacheza fiti. Una feel mimi siku moja pia nataka kupiga hivyo.
Nataka nifikie hapo. Mtani wapi?
Mimi mtaa ni county ni Kilifi, Rabai.
Oh, Rabai. So kule ndo ulianzia huko.
Huko nilianza hivyo, lakini primary sikucheza game za shule eti za primary.
Ukucheza.
So unajua primary kulikuwa sisi ni watoto.
Funny enough, funny enough, so funny enough, primary ilikuwa hawendi na timu.
Ulikuwa unachaguliwa.
So mnacheza unachaguliwa. Mnacheza unachaguliwa.
Alafu unapata ile time ilikuwa watu wa bigi.
Watu wa bigi.
Watu wa bigi. So unaangalia wewe mwili, wewe ni mdogo.
Sasa goalkeeper lazima ukue.
Sasa unapata lakini ukicheza ma interclasses, nasema huyu kijana huyu. Sasa unajua pia wewe hauko serious, unajua tu hii ni kujibamba tu, unajua kujifurahisha. So unapata interclasses una shine. Alafu game za shule unapigwa ni katoto. Unasema iko sawa.
So ukakuja ukacheza high school.
Sasa kwanza class 8 nikajoin form 1 day school huko home. Hapo ndo kuna brother yangu mkubwa wangu mwenye namfuata. Alikuwa kipa sasa kwa form 3 hiyo time.
Okay.
Yeye ndo alikuwa kipa. Yeye ndo alikuwa kipa huko, wamemtambua na pia timu ya home ya mtaa, yeye ndo alikuwa sasa kusema. So mimi najua nilikuwa kadogo hata si kwa kafupi.
Yeah.
Sasa ukiwaambia yeye pia mimi nataka kucheza, wanakuambia wewe kwenda.
Relax, kwa basa.
So nikuingia form 1, so mwalimu akaniambia ile kama wewe ni footballer unajua kucheza ball, patane tu grao. Sasa tumeingia form 1, nikapata football. Acha tena niende nikajaribu. Kufika hivyo, hiyo day one huyo mwalimu akaona huyu mtu hii tena ni mzuri. So hivyo akanifuata akaniambia usikose timu. So kwa hiyo term tulitrain sijui miezi 2 na nikachukua hiyo namba.
Ukachukua namba ukiwa form 1.
Nikiwa form 1. Brother yangu sasa nikamweka kitu alikuwa sasa
So hiyo ni family matters.
sasa ni brother yangu mkubwa. Lakini sasa fika hapo na shine, nacheza poa. Na hivyo maybe ndio nilianzia.
Journey yako ukarealize from there.
So nikakuwa sasa serious kidogo. Napiga training at least najua oh kumbe hii ndio football hii.
Sure.
Lakini bado tulikuwa tunacheza tu nikawa tunajibamba. So game za shule kuenda sasa napatana watu wanakudharau wanasema sasa kaka katoto hao wanatudharau haya. Lakini after hapo baadaye wanakuja wanakuambia kijana uko poa.
Unacheza poa. Okay. So high school ukiwa form 1 tayari uko kwa school team.
Ndio kwa school team na pia first team.
So usha build ile confidence.
So ikaanzia hapo at least kidogo nikakuwa na hizo masaiki. Unapata sasa unacheza na shule, shule inatambulika, lakini unasaidia shule yako pia. Unafungwa maybe bao ya pena mpaka unalia, so hii sasa sitaki nifungwe, unasikia una feel ile pain.
So experience gani ulipata as a goalkeeping ukiwa primary? Unajua sasa primary ilikuwa not primary, high school.
High school ya.
High school ilikuwa mostly keepers walikuwa wanabeba timu.
Kabisa. Na hiyo time unajua ni shule day school yenye pia ilikuwa ndo inaanza, haijakuwa sana, maybe ilikuwa ndio imemaliza kama 5 years kutoka hii ianzishwe.
Ina okay.
So ukapata sasa kufika kule umepata na watu shule zenye zinajua nini inafanya. Ni shule kina St.
Kuna kina
George's, vitu kama hiyo, Dr. Kraft, ni shule kubwa kubwa. So unapata baadaye after game tunakuapproach, kijana form 1, unaonaje ukakuja shule fulani. So nikakuwa na ile kumbe pia mimi naweza. Juu ukiangalia vile wanacheza, wewe hata kuna vitu mingi bado unacheza mkono bure na mko high school hiyo time.
Kweli.
So ukiangalia kiatu ndio umepewa hiyo time tena ni raba tu.
City ball zote.
So unapata una mind inafunguka, unasema kumbe kuna watu wanajua ball.
Sure.
So unapata kuna watu washatoka kwa hizo mashule wako mbali mbali, unasikia tu sifa hii shule imetoa watu wengi. Lakini mi nilikuwa na ile Nataka tu day school juu nilikuwa mtoro tu bado.
Unatoka shule ukienda mtaa.
Kuna nyoso kidogo nasikia, hapa leo siendi shule.
Eh,
Sema siendi shule
unatulia.
natulia.
Na kulikuwa kuna timu za mtaani unacheza?
Kuna shule, kuna timu ilikuwa inaitwa BI, timu ya mtaa.
Ah.
Hiyo pia najua kuna vijana pia after kuniona nacheza game za shule wakasema, kumbe kijana tunamwachilia TV na kumbe anaweza tusaidia.
Mm. Ni potential.
So wakaanza kuni encourage, lakini sasa huko nipeana namba, hawakuwa wananiamini bado. So huko nafika time naenda kama ni tona huko, mostly ni tona tu hizo za pesa ishe hivyo, hakuna eti umeendelea.
Mm.
So unapata kama mko tona hivyo, unaenda unaambia pia nataka kuanza, hawataki, una change unarudi mtaa. Unataka kucheza hawataki, hawakuamini.
Hawakuamini.
So unasema tu acha pia ikae, acha nirudi mtaa juu nataka nicheze.
Okay.
Sikuwa napenda kukaa bench.
Mm. Juu sasa hapa shule wanakuamini na wewe ni star.
Bana, na tena mwenye anacheza huko mimi ndio nimeweka kiti kule shule.
First 11. Ukija mtaani wanakuweka benchi.
Ndio, bana.
Eh.
So ikapata kuna game fulani ilikuwa tournament, imefika semis.
Ah. Mm.
Bro akacheza miss kidogo, akafunga bao simple. So tukatolewa kwa hiyo tournament. So ile tukicheza playoffs akaanzishwa. Tena akapiga blanda moja. So akapigwa sub.
Kapiga ukaingia.
Mimi nikaingia.
Chance ndio hii sasa.
Sasa hapo bwana hata akatoka kwa post tena akaenda striking.
From hapo ndio
Hapo yeye kwa post.
na ilikuwa ni beef between wewe na yeye.
Eh? Ah ah. Kwanza alisema mimi brother yangu sasa wewe malizia sasa, mimi nimetoka huko, mimi nimeenda striking. Na hivyo ndio alitoka kwa post.
Akaingia nani?
Sasa hii hata sasa hii yeye ukimwambia unacheza anasema mimi ni striker.
Okay. Na alikuwa hapo nani ana perform?
Bana perform poa, hata kipa alikuwa tu mpoa.
Okay.
So nikuja tu akupiga blanda nini kuingia hivyo.
Akaprove.
Nikaprove. Na nikarejea nikafupi bado.
Mm. Kafupi na alikuwa kitambo. Okay. So ulianza kucheza hii professional football lini?
Kuna time pia kuna shule ilikuwa inaitwa Green Palms Academy, ilikuwa huko Bamburi, Kiembeni.
Uh-huh.
So kuna jamaa hizo maarea alikuwa anasoma huko, alikuwa kipa mpoa sana, alikuwa tunamtegemea hiyo area, tunajua huyo jamaa akiwa kwa post hamwezi mfunga. So akanipigia simu akaniambia, hebu kama huku kuna trials. Ilikuwa shule inatambulika Mombasa.
Mm.
Ilikuwa hiyo na Tononoka.
Tunaonoka najua.
Ilikuwa hiyo Green Palms na Tononoka. So nikaenda kwa trials, angalia day one, nikafika ni siku ya mlima.
Siku ya mlima, siku ya road.
Siku ya rodi wakina rodi wakatoka Bamburi mpaka huko Mwakirunge. Wewe sasa wewe hujaijua hizo vitu.
Unajua kuna training.
Unajua kuna hizo tizi. Sasa mpaka nafika hapo naambiwa, "Hey bro, leo nakuja siku ya kiama."
Eh?
Si rahisi. Nikamwambia iko sawa, tutapambana hivyo hivyo.
Mm.
So tukaenda, kajikaza nikamaliza, karudi salama.
Uliingia road? Na hiyo ndio first time yako kuingia road.
First day ndio nimeingia. So kaenda karudi, kapumzika, kesho tukaingia tizi. So kapiga tena friend ingine hapo, kaitwa kwa ofisi nikapewa nani, nikapewa documents.
Documents za kujoin hiyo shule sasa.
Nani ya kujoin.
Aha.
So nikaenda home, lakini madhe akaniambia usiende.
Hataki uende kwa
Akaniambia usiende, nikasema iko sawa, acha nifuate tu nani ya madhe. Juu madhe ndo alikuwa at least ametugrowisha, yeye ndo alikuwa anatufanyia kila kitu.
tu. Sure.
So nikasema iko sawa. So wanasoma tu, nikarudi pia day school. Kuna shule pia Saint kama St George's walikuwa wananitaka ndio kukaa, lakini nikasema acha tu nitulie hapo. Lakini sasa nilikuwa mtoro sana.
Sasa tulia. Ungeweza jimake decision. Sure.
So kapata kuna mwalimu fulani alikuwa deputy kwa hiyo shule,
Mm.
alikuwa pia games teacher wa mademu, juu ilikuwa mixed.
Mm.
Akasema mimi ni mtoro na nacheza fiti mpaka kuna time
Sasa mbona ulikuwa usikii?
nilikuwa tu na ile najua. So ikafika time akaona huyu kijana mpaka kutokea maybe hizo opportunity za Coca-Cola ile time za under 14 Under 13 ananiconnect naenda, lakini so nimeanza kugrow.
Mm. Mm.
Niko na hiyo miaka lakini naambiwa wewe, si unajua kitambo hawaangalii miaka, wanaangalia naambia wewe wewe umepitisha, unatudanganya hivi unachuju.
Yeah. Anaangalia height. Yeah. Yeah.
So alikuwa ananipeleka hizo at least pia naona kumbe kuna watu pia wanapenda hii football.
Sure.
So unaanza kulearn vitu mingi tofauti tofauti. So narudi, lakini kuna time kwa form 3 nikakuja kwa wazazi kawaelezea. Yes, ilikuwa tu kama Ramadhani tu kama hivi. Mimi nilikuwa nimeenda mosque, kurudi naambiwa mwalimu wako amekuja hapa, anasema kuna shule inapatikana Kakamega, tuende, anataka trip.
Okay.
Mimi nikafikiria nishaitamani kutoka hii area, so nikakubali, nikamwambia mimi niko sawa.
Kutoka mtaa. Ndio chance ya kutoka mtaa.
Nikasema hii iko sawa. Lakini sheria na sharti ni moja, ukienda urepeat. Nilikuwa form 3.
So repeat form 2.
Form 2. Nikasema haina shida, niko sawa. So haikumaliza siku mbili, wakatulipia fare kila kitu. Kaenda shule. Hii shule ndio ilikuwa ina introduce football.
Okay.
Inaitwa Lubusi Boys.
Okay. Iko Western.
Kwa Western huko Malava constituency.
Okay.
So ndio ilikuwa introduce sasa football. Kuna Prince ndo amesema nataka football ikuwe kwa hii shule. So tukalipwa kila kitu tukaishia. Hapo ndo maybe after kwenda huko ndo nikaona kumbe football sasa ni ya maana.
Future.
Sisi kule kwetu tunachezea talent.
So hapo umeletwa na futa ndo nakulipia fees.
Alikuwa na support. Though life pia huko haikuwa rahisi, lakini ndio unapata Prince anapenda football, Dave hapendi. Kuna walimu wanapenda football, juu ndio inaanza, unaona, ndio inaanzishwa, sio lazima itapata
Wengine kuna watu wa kudeal na wao.
najua lazima wana so wanataka najua wamebelieve shule kwa wamebelieve ati ni class ndo kila kitu. Unapata hata class yenyewe wako wanaitwa na perform poa vile. So tukaanza hivyo, tulikuwa mwezi wa 7 tulikuwa tunaingia hivyo, game za shule zilikuwa zimechezwa.
So wewe ukiingia games zilikuwa zimestop.
Si ndio tulikuwa tumemaliza.
Ndio wewe
Walikuwa hiyo game za shule zimemaliza, ilikuwa manesho huko.
Okay.
Ilikuwa zimekuwa manesho, so ndio nilikuwa na join hiyo shule.
Okay.
Lakini pia nilikuwa nacheza handball.
Ulikuwa unacheza handball? Jibu ulikuwa goalkeeper.
Hata handball nilikuwa nacheza ndani.
Ah.
Handball sasa nilikuwa mbaya, hata ningekuwa na soko mimi ningebezi huko.
Leo kama ulikuwa mzima.
Handball ilikuwa mdeadly.
Okay. So high school unajua sasa Western kuna top schools zenye zinajulikana kwa football.
Ilikuwa poa.
Kuna Kakamega High, kuna Chavakali, kina Kitale kwa hizo area, kuna Butere.
Kakamega High, huko Chavakali kwa Butere na St. Peters.
Ilikuwa exposure nzuri sana huko.
Sasa unajua ndio nilienda huko pia, nilienda huko sasa kuna vitu mingi siko poa.
Kweli.
Juu sijajua hii football poa. So unafika huko unapata kumbe football hii inachezwa huko. So unapata vijana wanajua wametoka maacademy, wanajua kitu wanafanya.
Nacheza. Ah, sure.
So unapata wewe ni mgeni sasa wa hiyo football. Ulikuwa unajifanya unacheza lakini wewe ni mgeni.
Juu kule kuna coach, unapata kuna makonzi na nini.
Sasa huko sisi ilikuwa tunatumia hizo maybe mavijiti, mwende maybe road work, mamlima lima.
Hujazoea.
Chupa mjaze mchanga. Na pia hata hawajui kuzipanga, so
Unapata sasa wase wanajua hii structure ya football vizuri.
so kule kwa hiyo timu ya mtaa walikuwa wametambua taya na road work.
Okay.
So hujaiona kwanza hata hujui kwanza hata ni ya nini. Maybe uliona tu shule na hata shule pia zilikuwa zinatumika sana.
Sure.
So enda huko unajua huko mko train ball moja, hiyo shule at least kuna ball kama 7 8. So unajua uko na ball yako at least kuna mtu
Anaweza kuguza.
anaweza dribble, wewe unasumbukana ndio wewe
So ukamaliza high school.
Nikacheza hiyo Lubusi ilitufanya perform juu pia ilikuwa inacheza Pro B.
Okay.
Ilikuwa inacheza ligi ya Pro B.
Tukapata tuna improve pole pole.
Na ulipofika huko shule ulicheza, ulikuwa kwa first team?
Nilienda huko, nikakuwa nilikuwa gola sita.
Ulikuwa na gola sita?
Eh, hiyo shule.
Okay.
So unapata na watu wanajua.
Challenge.
Lakini sasa kitu bidii ikasema hapa najua kinileta huku ni hata kama nitasoma, lakini pia lazima niweke bidii juu aliniamini, ndio maana akanipea opportunity.
Kila mtu anajua ngoma. Sure. True.
So uzuri sikuwa first team, lakini hiyo tukiingia, lakini sikuwa nakosa kwa trip. Nilikuwa na lazima nitaenda, so inanipea sahihi.
Trip lazima utaenda.
So ikapata shida ingine pia ilikuwa Waluhya hiyo time, nasema mtafikaje mcoast na Waluhya wako hapa.
Eh. Ndio kwa.
So ukiwekwa sasa ni shida hivyo.
Kama trip ya huko. Eh.
So unapata mashabiki ukiwekwa ukianzishwa unaleta shida mpaka hata wataingia grao, wanataka mtu wa kwao, so wanawekwa tu mtu wa kwao, so unapata natulia.
Wewe unakaa bench. Na wewe unajua kabisa ungepewa hiyo chance utaperform.
So kuna friendly pia tukacheza, nikapewa, nikacheza fiti. Alafu sasa kuna ligi pia nikuja ile kipa mwingine akaanza kiburi kiburi, mimi nikapewa nikaprove. So hivyo ndo nilichukua namba polepole, lakini mwalimu games teacher bado hakuwa ananiamini, coach ananiamini, lakini games teacher sasa bado.
Ukachukua hiyo namba kabisa. Lakini games tu yao.
Lakini fika time hata mashabiki walikuwa sasa wakaturn side yangu, mwalimu akakuwa side yangu.
Eh. Juu kijana ana perform. Sure.
Kwa hiyo ikafika time sipowekwa, mashabiki ndo wanaanza kucomplain.
Okay.
Tulikuwa tunatesa.
So uligain ile trust ya fans.
Hiyo tulikuwa tunajituma, tulikuwa tuna ball pia tulikuwa tunasema tunataka kutengeneza legacy. So hiyo mwaka inayofuata
Eh.
sasa ndo game za shule sasa tukafika sub county, na hiyo shule ilikuwa imewahi fika sub county.
Okay. Nyinyi ndio mlipeleka shule for first time.
Sasa sub county kutoka zonal then tunaitwa zonal sasa huko tumeambiwa tumeachieve, tumefika finali sub county, tukatolewa na shule nyingine huko inaitwa Tande.
Sure. Okay.
So hiyo ndio ilikuwa, hizo ndio shule zilikuwa sasa zinaanza kuika huko.
Sasa hii shule ilikuwa haija focus na football. Imeitransform sasa hata ime make achievement haijaiweka.
Sasa ndio tunaanza.
Okay.
So sasa pia ligi ilikuwa inatusaidia, inatufanya tuna improve, tunacheza na watu mature, watu wamecheza ball, so wamekuja maybe kumalizia tu.
Okay. Career.
So kuna watu wanajua ball, unajua kama huyu nimemhandle, sasa nikipata mwanafunzi. So
Kwa inawapa confidence.
hiyo mwaka sasa tukiwa form 4, niliingia huko nikarudi form 2, alafu sasa mwaka hiyo ingine yenye tulifika sub county
Form 2. Niko form 3.
form 3 sasa. So hiyo mwaka ya mwisho hiyo kama sasa ndio mwaka
Hii ndio tabia ya kupandisha.
hii lazima tuwork. So nakumbuka tulikuwa tunacheza hivi. Sasa hii form 4 kocha akaniambia huko sawa kila kitu.
Hakuna gloves.
Ukienda home fanyia favor moja, buy gloves.
Buy gloves. Hizo time zote ulikuwa unacheza bila gloves.
Nikacheza TV. Sasa ni viatu tu kidogo kidogo ile za over over, juu pia home kidogo tuko na struggle kidogo.
Eh.
So kapata nikasema sasa nitafanyaje? Naenda home hiyo gloves nitapataje?
Utapataje gloves?
Juu masisi wakubwa wako shule pia wana wako uni. Sasa nikasema ni sawa. Nikaenda home. Mwelezea madhe hajui hata story za football, lakini ananisupport, anajua mimi nacheza, hajai hata niona nikicheza.
I support, that's good. Sure.
So ananisupport. Akasema mimi gloves pesa ngapi? Nikamwambia sijui, maybe niulizie. So nikaulizia, nikaambiwa ni 5,000, lakini kuna za unaweza pata hata za 3,000 nini. Madhe akaenda akakopa chama, akasema shika, nenda ununue.
Enda uvae.
Sasa nikaenda tao, kasaka saka nikapata. Nikaenda nazo shule, akaniambia haya basi. Kocha akaniambia sasa unaona unacheza Premier.
Cheza premium. Kocha aliona future.
So hiyo sasa alafu sasa siku ya kwanza kuchezea nikaona kumbe si tunajitesa.
Unaona kuna difference.
Ndio maana hao watu wanacheza tu vizuri.
Hiyo ilikuwa first time yako kupiga
Kucheza gloves. So unapata uzuri pia tulikuwa tunapelekwa tunawatch hizo magame hapo Bukhungu. Kama Homeboyz anacheza, tunaenda kuwatch. So unaangalia kwani ni kitu gani hao wako nayo sisi hatuna.
Hii imefanyika huko.
So unapata kumbe hata sisi tunaweza.
Sure.
So unapata ile side. Ukirudi shule unajituma, unajituma. So hiyo mwaka tuko kwa zonal tukapitia tu. Kwa tunapiga mtu 7, 5.
Zonal mlipita.
Tuliisha.
Hapo mko mna
Hatukufungwa. Sasa tulianza kufungwa bao ilikuwa sub county final. Tulifungwa bao 2 kwa tunacheza na Shamberere. Hiyo shule ilikuwa pia kulikuwa na team shule fiti fiti na kina Mungai, sijui Samiti, hiyo Tande, kuna shule zilikuwa zinajua.
Wako poa bro. Western I think. Na school game nini Western fans wamejaa.
Western ilikuwa kwanza watu wanapenda mpira Western. So wamejaa hivi. Unapata mnajua team pia zimesanya. Watu wanajua ball.
Wanajua ball. Hamchezi na pia player nini students.
Hapo unacheza na watu wanajua ball na maybe watu wamechukua chukua vijana huko wenye walimaliza wazoefu.
Sure.
So nashukuru tulicheza hizo group stage, ma semis, ma quarters, semis. Najua huko zina quarters. Mpaka mfike quarters, semis na finali.
Sure.
So finali ndo tulifungwa bao 2 lakini kwa mvua mvua kidogo.
Okay.
Hiyo game iliisha 3-2.
3-2.
Tuliwin, ndo tukaenda county.
Mli concede bao mbili.
Sasa hiyo ndo niliconcede bao 2 tu hiyo kuanzia zonal mpaka sub county.
Huko kote huko mmekeep clean sheet.
Sasa tukapata wa county sasa tumewekewa St. Peters, Kakamega High na Lubinu. Sasa sisi hatujulikani, ndio mara ya kwanza kwenda county hiyo shule. Tunafika hivi tulikuwa one week tu, one week hiyo weekend ingine mnaenda counties mnacheza. Tunafika huko tunaambiwa hii shule ni ya wapi? Hii shule hata haina grao.
Haijulikani.
Unapata hii shule hata haina grao. Lakini mko na grao safi, lakini venye hamjulikani. So tukaenda hapo, si shati zetu hatukuwa tumeziandika jina ya shule.
Eh.
So unapata kule camp ile warm up shake off kidogo.
Bado hamjulikani.
Hamjulikani. So mnaenda shake off mnacheza maybe mnaona kama Lubinu wana warm up wamevaa hizo wapiga mabiki. Wanasema hii shule hii tugusi mpaka ito na moto. Na tunaanza nayo kesho. Hizo hii mko hapo tu. Hawa jamaa tunacheza nao. Eti hatugeni hata msimu.
Msitense.
Si hatujulikani, hatuja weka shati zetu nani jina ya shule.
Haijakuwa printed.
Nasema tunaona moto kesho. Lakini pia tulikuwa na vijana wana bidii wanajua ball. Kuna striker pia mpoa alikuwa anaitwa Olunga. Lawrence Amboko. Lakini tulikuwa tunamuita Olunga. Alikuwa striker mpoa sana. Alikuja pia injury ilitutatiza.
Okay.
Lakini sasa hivi nikidhani ana bounce back anarudi.
Sure.
So tulikuwa na vijana wadogo pia wanajituma. So hiyo game hiyo siku ilikuwa launching ya hizo ma counties. Ndio St. Peters walikuwa wanacheza na Kakamega High. St. Peters pia wako na wazoefu kana Teo pia Kato wakana Ben Stanley hao.
Stanley alikuwa huyo hapo amesainiwa Gor right?
Kana Buleti walikuwa na wachezaji wazuri. Wakana Somo Bwana huyu wa mwenye alikuwa sasa hivi Mombasa Stars ama vijana mweupe mweupe hivi. Wakana Lele kipa.
Eh. Namjua kipa leo.
Hao wa St. Peters. So wakachapa Kakamega 3. Sasa najua hao ndio pool yetu.
Eh.
Sasa
Na bado mjacheza na wao.
tuliwatch tukasema hapa jamaa hapa mmoja mpaka arudi home, arudi kitabu. Miaka hiyo sasa ni hiyo tukajipea psyche na hiyo.
Eh.
Naona watu wawili hao. Hata tufikiri Lubinu, si hatujui Lubinu.
Eh.
Tunasema sisi hatujui Lubinu, hii tunapitia tu. Pia sisi tunajipea psyche. Ndio watu wawili wanajua hao ndio wataenda.
Eh.
Hii St. Peters na Kakamega.
Lakini mnahakikisha mmoja lazima mrudishe home.
Na Kakamega nao walikuwa na wazoefu wakina Alpha, wakina Major Andrew, huyo Uhuru kipa. Walikuwa na watu wakina Odada.
Kina Dadi wa Tusker.
Okay.
Ah, walikuwa tu.
Udada alikuwa huko.
Kuna Price hao wenye wako Sharks. Kulikuwa tu wachezaji pia wanajua. So tukapata site tunasema kama fungwa tatu hao. Ah, pia sisi hapa mmoja lazima.
Ngoja lazima tuiselele.
Lazima mpaka hapo katoka. So asubuhi kesho yake ndio sisi ndio tukaanza.
Sure.
Sasa tukacheza first half hata hatujulikani. Second half kurudi nasikia kocha anaambia, "Oh, nataka kurudi kitabu. Endeni rudini mcheze venye mnacheza." Sasa tulikuwa tunakosa chances. Tulirudi tukapiga mtu 6.
Sita.
No, sita ndio.
Timu gani hiyo sasa?
Sasa si Lugusi, tukapiga Lubinu Boys 6.
Kawapiga sita. Hao ndio wanasema nyinyi mtaweza.
Sasa ndo watu walikuwa na watch game wanasema, kumbe hao vijana si mteremko. Sasa wakaanza kutujua. So tukawin hao mafans sasa.
Mafans mkaanza kupata fans pia.
Wakaanza kupata fans. So jioni yake tukacheza na St. Peters. St. Peters kidogo kidogo hivyo akatoa penalty yenye haiko. Katufunga kidogo tuka equalize 1-1.
1-1.
Kidogo hivi kupata tena off ingine drive bana, akaachia hii ni shule kubwa, katufunga.
Sure.
Sasa ikaisha 2-1, lakini walikasikia pia, walikasikia.
Walifeel. Walifeel.
Sasa kesho yake tunacheza na Kakamega.
Kakamega.
Ndio tunaanza sasa.
Na mlikuwa mmejipromise timu moja kati ya hizo mbili lazima mdeal nazo.
Lazima moja iende home. Sasa wale wamepigwa tatu, sisi tumeenda 2-1 na tumewin 6.
Yeah.
Sasa tunaambiwa hapa jamaa hata draw.
Must win. Draw inaweza.
Inaweza, unaona, tung'ang'ane. So kupata pia Kakamega kwa mfunga na 8.
Walipiga Lubinu.
Walipigwa piga Lubini 8. Tukasema jamaa hapa lazima tuwin.
Either draw.
Draw hao wako na negative. Hao hata draw kwetu tuko safe. Juu wako na negative 2.
Wana 3, sio walipigwa na nyinyi mlifungwa 2-1.
So tumewashinda bao moja.
Na walipigwa 3.
Tulifungwa 1, tulikuwa 2-1.
Na walikuwa walipigwa 3.
Pigwa 3-0.
Sure. So ulikuwa na negative.
Sasa tuko na hiyo side. Sasa tukafika asubuhi mzee, sisi tuko na ball moja bana. Shule yetu. Hivi nataka kuona wachezaji pia wanataka kuumia ball. Unapata ni noma. Inabidi tu unacheza ile ya sako pass pass and follow.
Unacheza single.
Mtoto Kakamega huko kila mtu anakuja na ball. Jezi wametaki mtu wangu ana jezi full. Sisi tuko na madoa doa short tofauti. Napata mnaanza tayari ku tense.
Tense.
Alafu wakuja na watoi pia wamevaa jezi ya juu niko na watoto.
Wanaingia na watu hivi ndio.
Na watoi kila mtu ana ball, mtoi ako na ball. Wamebeba huku ndani. Wanakuja sasa time ya game. Sisi unajua hao wako wapi? Hata hawajaoma. Kumbe wase wameoa kwa shule ni game tulikuwa tunachezea huko kwa shule yao.
Wako fit mbaya. Sure.
Kasema hapa ni noma. Lakini kuna siki moja akasema jamaa, tulisema mmoja lazima arudi kitabu. Na ndio hii. Ndio hii. So hapo unajua unasema hapa ni kukufia shule. Kukufia shule.
Shule lazima itambulike.
Lazima. Ukacheza. Rara. Wanakuja. Wanapiga pasi. Sisi pia tukipata, pia sisi mafala tunaachilia.
Unafungua.
Sasa unajua hapo hiyo time pia wewe ni mwoga. Kupigwa back pass mtu wangu. Umetense, lakini kuna ile side uko nayo ile ni lazima.
Confidence. Na hapo mmewin mashabiki, mko na mashabiki.
Kuna mashabiki wanajua Lugusi si rahisi. So hata kuangusha pia. Kuna watu wametravel mguu, kutembea mguu bana, distance ya so ni mbali kutoka tao kwa Malava ni mbali, lakini mtu ameanza asubuhi safari bana. Ni lazima. So hapo tuling'ang'ana tukapata bao moja.
Pamoja. Mko mbele. First half hiyo.
Nikasema sasa first half, nikasema sasa hii ni yangu. Ni mimi sasa nibebeshe.
Ule clean sheet.
Ni mimi. Hapa hakuna mtu mwingine. Hata defender fanyiaje, ni mimi.
Ni wewe.
Na nashukuru Mungu pia alinilinda mtu wangu. Hakuna goli nilikuwa natema.
Hakuna.
Ai.
Nasema game ilisha hivyo.
Ilisha hivyo. Tulicheza game za shule na tulikuwa tucheze 30 minutes.
Yeah.
Tulicheza karibu 120 minutes.
Refa anajaribu kuwapa time.
Ai, mbaya.
Imekataa.
Haishi. Na hapo sasa mpaka hiyo time Andika alikuwa boys. Kwa kuja akamwambia mpaka hiyo siku after hiyo game alinipea jezi yake. Akaniambia kijana, alinipea full kit, socks na kiatu.
Mlikuwa man of the match.
Akaniambia kijana, uko vizuri. Kazi.
Sasa ndio unapata pale stadium umeona anacheza, una feel ile kama huyu amenifuata huyu anacheza Premier.
Na amenikubali.
Ah, mazee. Kasema ni so pia hiyo time kidogo Manara walikuwa live at least unajua baadaye unaona ma photos bana. Watu hao hata hawakuelewi, unajua wanaona tu mafoto wana
Kijana ameanza kushine.
wanashine bana. Sasa hiyo time tukaitwa na Toto. Tuita Club Kakamega Homeboyz akiwa na tulikuwa na striker Olunga.
Huyu president wa nini Kakamega Homeboyz.
Kaenda kaongea ongea hapo kwa side after game.
Hiyo after game sasa. Kwa hivyo Toto alikuwa ground.
Sasa kulikuwa na makocha wengi. So tukasema kwa sasa najua coach hakuwa anajua. So mimi nikasema tutasainiaje hapa, nani atabeba coach? Ah, mimi nikasneak kidogo, inaambia coach kule bana nani tunasaini. Aje?
Mnasaini Kakamega.
Aje? Mbona mnaharakisha hivi?
Na hapo kwa form 4.
Na iko form 4. So coach akaniambia twende. Olunga sasa alikuwa amesaini amemaliza. So si mimi naenda kusaini, tunaitwa tucheze quarters. Tunacheza na Rugari Boys.
Sasa uko saini.
Sasa nikaambiwa sasa after game tutamalizia. Tukaenda kucheza na Rugari Boys, tukawachapa 2-1, walitufunga pena. After hapo ilikuwa jioni usiku, so hatungeweza. So kesho yake tulikuwa tunacheza semis na Emanani. Lakini hiyo game tunacheza pia jioni kesho yake. Sasa unapata watu wanatuharamia, wanasema hawawezi enda mahali. Hawa lazima juu wametoka Kakamega mpaka wamestrike. Hawezi enda mahali. So ukapata tuko na opponent sasa huko juu.
Yeah.
Tukacheza St. Pete hiyo na hiyo Rubin Emanani. Emanani ukapata tunacheza grao haina net na ni semis. Kwa complain tukaambiwa kama hamtaki kucheza mtolewe kwa tournament. Nani wapate direct nani entry.
Entry.
Tukasema cheze tu hiyo.
Acha tupige.
Tukatinga bao. Bao ya pili wakakataa.
1.
Live kabisa ball imeingia wakakataa.
Wakakataa.
Kaendelea kwa bakisha dakika 2 game ishe. Ndipo wakapata set piece corner. Akapiga. Jamaa akaclear. Akarudisha rebounds. Jamaa pia akablock. Ah, referee nani? Sha.
Penalty.
Ah ah, bao.
Bao. Na imetoka nje.
Hata ikufika kwa line. Jamaa aliblock. Bao. Aje.
1-1.
Sasa mashabiki si unajua na baada dakika 2 game ishe. Mashabiki wakaingia wanapambana na referee sasa. Lineman anakataa, si bao.
Referee na amestrict ni bao.
Referee anasema bao. Game ikaisha hivyo. So ikabidi kurudiwa kesho. Na ni after watu vijana wanasema masaa acha tu.
Watakwenda mtaa.
Mpaka wengine wanasema mimi sitaenda. Acha tu. Sisi tunasema tu acha tuende. Kwa tukacheza hii game ikaisha 2-1. Tulikuwa ground nyingine huko mabonde mabonde. Yaani hiyo nayo hiyo tungetoka tu.
Kweli kweli.
Lakini kuna watu walikuwa wanatamani sisi ndio tutoke hapo na regionals zingekuwa tamu.
Sure. Mlionyesha potential.
Tulikuwa tunacheza ball na pia tuko na bidii.
Sure.
So tukakatishwa hapo bana semis bana.
Toto anakungoja. Bado Toto anakungoja huko.
So kapigiwa simu kwamba tutakuwa tunaenda training mara mbili kwa wiki.
Okay.
Hiyo time coach alikuwa Muyoti.
Mko na Muyoti?
Alafu kipa trainer alikuwa Abel huyu wa City Stars. Alafu assistant coach alikuwa Okidi Shabana.
Mhm.
So tukatrain atu nani mpaka vitu zinaenda poa. Sasa Olunga tena Sharks walikuwa wanamtaka. Hiyo time Sharks wanacheza na Everton. So wana ile nataka kwenda Sharks bana.
Eh, ile time. Ah, ile hai.
Ndio wametoa wapi pesa pesa.
Sasa wanatoka Kakamega. Wewe ulisaini Kakamega?
Kakamega. Sasa yeye amesaini, yeye amemaliza saini.
Asha saini Kakamega. Wewe bado uko.
Bado sasa ndo niko kwa hiyo harakati, lakini nimeprove kwa timu. Naenda kujisaini. Jamaa kumbe kuna siku ananiambia tupatane ground.
Kumbe hayuko, kuja Sharks.
Okay. So Kakamega huko walikuwa wanakulipa?
Sasa sisi tulikuwa tunatumiwa tu fare. Juu sija sign bado.
Oh, unaenda training. Okay.
Tulikuwa tunatoka tu shule, tunabeba magari na senior teacher.
Unatoka shule unaenda training.
Tuna train, tunarudishwa shule hivyo. So jamaa kumbe ameitwa ameenda Sharks.
Ameenda Sharks. Before hata usajili Sharks.
Mimi naulizwa, mwenzako ako wapi? Namwambia anakuja. Juu ameniambia anakuja tizi.
Eh.
Ah, huyo jamaa ameenda Sharks hata niambii bana.
Na amesha saini.
Sasa fika huko pia TM ananiambia, "Ah, sasa pia ni kama ni mkora." Ah, vitu zikazimwa hivyo.
Zikazima. Kwa hivyo yaani Olunga alikuzimia nyota hapo.
Ikaisha hivyo. Sasa nikasema mi najua mi naenda na positive.
Sure.
Nikasema maybe haikuwa time ya Mungu.
True, true.
Nikasema iko tu sawa. Mungu penye atanijalia pia itakuwa sawa. So nikasema iko sawa, acha nirudi home. Nikarudi home ndio kidogo kidogo, sikumaliza siku 2 nikapigiwa kuna trials AFC. Sasa nikakuja tena kutafuta fare nini. Kuna huyu mzee anaitwa Kalen Kurudisha. Yeye ndio alinipigia simu, kuja sikuje juu alikuwa ameambiwa sifa sifa sana.
Akwambia kuna trials.
Kuja ujaribu. So nikakuja nikapata hiyo siku sasa ndio trials zinaisha. Ndio nimefika.
Hiyo siku umefika, ndio trials zimeisha.
Zinaisha nikaambiwa, "Basi wewe itabidi kama bado uende youth." Nikasema niko sawa, ndio nimetoka shule.
Bado ni kijana.
So nikaenda youth hapo. Na nikaambia youth pia wana train karibu tu. Sasa nikaingia youth. Nikaingia kama leo tizi, kesho tizi. Siku ya tatu walikuwa na game. Sasa akaambiwa tu kocha akaniambia kwa kocha Azad.
Mm.
Huyu mwenyewe ako nao bado sasa hii hata hivi sasa. Akaniambia, kijana ukuje watch game. Nikamwambia ni sawa. Na nikakuja nikawatch. Nikaona vijana wako vizuri. So kuja tizi sasa hiyo siku ingine. Hiyo nikaambiwa naanza, nikapewa kadi ya jamaa. Tena kadi ingine ya mzee na kidogo sura zinafanana.
Ukapoka.
Ilikuwa regional hiyo time.
Sure.
Kidogo sura zinafanana. Nilikuwa nacheza game. Kaenda kama game 9 tuja lose. Tulikuwa tuko hapo juu.
Umeka clean sheet.
Clean sheet. Mbaya kwa draw na draw maybe tume draw 1-1.
Mlikuwa na kina nani mlikuwa hiyo time?
Wakina Wanyama, wakina Maxwell Otieno,
Maxi pia tulikuwa naye?
wakina jamaa mwingine kuna Simba, wakina kijana mwingine Kaolka, Nyabuto huyo wa Shabana.
Huyo Shabana.
Tulikuwa pia na kasquad kazuri.
Ah.
So Bande alikuwa nani?
Lewis who striker? Bande hapo.
Bande alikuwa amepandishwa hiyo time. Ndio alikuwa amepandishwa.
Oh. Ah.
Wakina Austin hao. Walikuwa wamepandishwa sasa hatukuwapata.
Okay.
Sasa nikabaki na kuna Wanyama ndio alikuwa captain wetu. Brian Wanyama.
Wanyama midfielder. Ah.
Alafu na wewe wakina Maxi akiwa shule bado. Huyu so nilikuwa tunacheza nao hiyo.
Okay.
Akina Matwini hiyo defender.
Matwigi, namjua.
Sasa yako Gogo.
So mkapiga piga hapo.
Akapiga hapo game karibu 9.
Umeweka clean sheet. Game 9.
Tulikuwa tunapiga shughuli, tulikuwa tunapiga shughuli. Sasa ulikuwa na tona ya Odibet ndio ilikuwa inakuja. So hiyo tulikuwa tumejipsych. Hakuna kitu inatoka kwa hiyo tona. Best player toke hapo, best goalkeeper toke hapo, top scorer toke hapo. Discipline team toke hapo. Hakuna kitu tunaacha.
Nataka kuchukua hiyo.
Tumejisaidia bwana. Kidogo bwana game ni saa tu. Ai, story za corona tena. Na watu baikiwa bana, nyinyi mtapandishwa hapo juu. Huyu sio nani?
Sure.
Mwenye alikuwa huyu anaitwa nani? Alikuwa na watch game zetu.
Akasema hii game nikiperform nitapata chance ya kupanda.
Bana. Tulikuwa already mimi na Wanyama tulikuwa tumeambiwa nyinyi mtapandishwa. Tena corona bana. Ikabidi kidogo kidogo hata hakuna football tena imestopishwa.
Kurudi mtaa.
Ikabidi urudi home sasa. Kwa naishi huko Mlolongo na jamaa fulani huko best yangu.
Hiyo time ilikuwa barabara zinafungwa. Hakuna kwenda kutoka Nairobi, hakuna kuingia.
Hakuna, so unaambiwa by kesho kutwa hakuna mwenye ataingia Nairobi na mwenye ataingia Mombasa.
Ikabidi niende home. Acha tu niende home.
Acha ufungue bro.
Acha nibaki tu home, najua huko niko home, hata nafanyaje niko home.
Sure.
So hivyo ndo nilirudi home. Sasa corona ikakaa. Kama miezi kadhaa.
Eh, ilikaa, I remember.
Ikabidi sasa huko natafuta kitu ya kufanya bana. Senke. Kwa makaa.
Ukaingia live.
Makaa huko ndani ndani huko kwa Giriama.
Juu za mitaa.
Kwa makaa bana. Kutafuta kitu ya nani. Sasa unapata makaa pia huwezi ingiza Mombasa. Sasa inabidi bora, lakini sasa unajua sasa hii ni kitu kidogo.
Barabara imefungwa. Eh.
Inabidi masaa mbaya, masaa kama 4 usiku.
Mm. Naingia.
Unaingia, ndio unauza makaa unarudi. So ukiulizwa asubuhi ukirudi, pata umeweka road block unasema mimi nimetoka shamba, naenda shamba.
Mm.
Na sasa nikiacha mimea yangu bana. Tena ndege bana.
Itaharibika.
Unapata unapenya. Sasa nikaendelea hivyo. Ikafika time sasa Green Commando.
Uko hapo ukiingia Green Commando. Hapo umetoka home. Corona imeisha.
Corona inaishaisha hapo, at least vitu vimeanza kufunguliwa funguliwa.
Sure.
Sasa mimi nikamwambia mimi wenyewe nilikuwa ICU. So itakuwa akaniambia wewe kuja juu kwa alikuwa Div 1.
Sure.
Nikaongea na coach nikamwambia
Hiyo time ulikuwa na Ambani ama kwa coach gani?
Alikuwa tu huyo Azadi tu.
Azadi, okay.
Amani alikuwa ametoka. So nikamwambia coach nipigia simu hapa Green Commando anasema nirudishie.
Yeah.
Akaniambia unajua ulikuwa unafaa upandishwe, lakini huko Div 1 na huko juu maybe itakuwa unaweza enda, bora tu tukikuhitaji uko available. So akaambia huyo TM alikuwa Gerard Onyango Anyera, TM wa Green Commando, akaelezewa akasema haina shida, time ikifika tu ukihitajika nakuachilia.
Yeah. Mm.
Sasa nikaenda akanitengenezea kadi ya amateur, nikacheza hiyo season moja Green Commando.
Mm. Na Green Commandos hapo kwa mnalipwa?
Na Green Commando hapo ilikuwa tu kung'ang'ana, ilikuwa kung'ang'ana msee, haikuwa rahisi. Ndio huyo chair bana ndio alikuwa anasema si ndakufunza maisha.
Ilikuwa noma. Mm.
So ilikuwa tu hali haikuwa hali. Kwa hiyo kung'ang'ana tu.
Sure.
Lakini nilikuwa nafunzwa life.
True.
So after season sasa imeisha, nikapigiwa simu nikuje trials FCI.
FC.
So nikamwambia ati chair alikuwa Isaac Oba.
Yeah.
Nikamwambia mimi nahitajika nani, niambia waambie wanipigie simu. Sasa tena apigiwa simu.
Na apige simu tena.
Nikasema bwana vile nimeng'ang'ana hapa. Nikamwambia TM bana niko lakini bana nipigie simu bana. Akasema mimi sasa siwezi kukataza.
Yeah.
Pia mimi naweza taka ndio ilifanya kusudi tu FC.
Sure.
Si ndio opportunity siwezi iachilia.
Sure.
Lakini mimi nikasema ya hapa itabidi tu tuje zangu tu. Nikamwambia yeye yenyewe, nikapigia bro home.
Mm.
Nikamwambia hebu waambie hao wanahitajika home.
Mm.
Akanipea fare.
Bro akapiga Green Commando.
Akapiga saa TM. Akamwambia nimekuwa Abu huyu uko na issue ya home, so naweza mruhusu akuje hata kidogo. Akanipea fare. Mimi huyu Nairobi. Nikakuja nikatrain almost one week.
Trials kwa zinapigwa wapi hiyo time?
Nilikuwa hapo
Hapo pia.
si Mungu akanisaidia. Nilikuwa na huyu kipa nani Omorome Morgan.
Oh, ulikuwa na Morgan? Eh, unajua Morgan wa Vihiga.
Tulikuwa na Morgan. So nikapata opportunity. So tunaenda kusign. Green Commando akakwara.
Wakakoa. Na ulikuwa umepata chance wewe na Morgan?
Mimi ndio nilikuwa nimepata chance na Morgan hivi.
Eh. Nataka kutoa release.
Green Commando bana tena akakwara bana hataki kunirelease.
Ay,
Sasa ikafail.
ikafeli.
Fail.
Ikabidi urudi Green Commando.
Mimi nikasema sasa mimi acha tu nisettle. Juu huko siwezi rudi juu pia tumeng'ang'ana huko bana.
Situation si fiti.
Nikasema mimi wacha tu nitulie tulie. So nikaanza kupiga tu za mtaa.
Mm.
Kama nimetulia.
Ukarudi sasa mtaa.
Na huko tu nai.
Eh.
So kuna time Nikapigwa na kuna jamaa wa home na timu fulani huko ya wanajeshi inaitwa nani, Thunderbirds huko Nanyuki.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia hebu twende ucheze cheze huko usikae hivyo. Sasa nikaenda Nanyuki. So season iko kuisha.
Mm.
Sasa nikaenda Nanyuki kutrain na hiyo nani. Nilikuwa pia wamekataa kunirelease. At least niende huko ndio nikipata any opportunity nitoke huko. Nilikuwa akasema hatuwezi release.
Uende nyumbani.
Acha tuwape loan Tuwape loan.
Bado wamekatalia? Eh.
Akasema haya sawa, bora nicheze.
Mm.
Kapewa wakamalizana kwa road nani, naenda loan sasa.
Mm.
Tena hata sikumaliza wiki 2 nikapigiwa tena, nikaambiwa kuja tena nakaribia trials, nikakuja katrain hapo karibu 2 weeks, walikuwa naenda Lidonde.
Wakakuita tena FC. Mm.
Sasa nikapata opportunity, nikaambiwa uko kwa squad. Sasa nikaenda mimi na Mlili kwa Maxwell.
Eh. Kwa hivyo mlichukua at the same time na Maxwell?
Maxwell
Okay.
alikuwa already Maxwell. So yani hiyo Lidonde, hiyo trip ya Lidonde.
Mlichukua na lini? Ah.
Sasa nikachaguliwa, nikaambiwa uta travel na team. Kaenda Kakamega, hiyo Lidonde first edition yao.
Eh.
Na hiyo yenye tulibeba.
Eh.
So tukaenda tukacheza. Sasa hapo ndo nilionekana juu pata huko Shekof nimecheza fiti. Watu wanasema huyu kijana.
Hapo vizuri.
So kwa tizi nang'ang'ana kapata sasa Patrick, tulikuwa na TJ, coach TJ.
Eh.
So TJ amenikubali. Sasa bado Patrick akuja approve.
Ule mzungu fulani.
So unajua tulikuwa na yule kijana nani yule mweupe, kuna kijana anaitwa Mwangi hakukuwa pia, so inabidi kati ya sisi wawili mmoja aende loan.
Mm. Mm.
Tulikuwa na Opio na Mlili na huyu kijana, so mimi nilikuwa naenda kwangu.
Mm.
So Patrick akakuja, tukakuwa na friendly hapo Toyoya, akacheza first half, na nashukuru Mungu Patrick akakubali.
Hapo.
Akasema huyu kijana mpeni contract. So hapo ndo nilisign contract ya FC 3 years.
FC. 3 years.
Sasa
How's the feeling? Eh? Sasa ndio hii time sasa unacheza professional football.
sasa unajua hii timu bana, kila mtu anatamani kucheza hii timu nipate hiyo opportunity.
Unajua anatamani kucheza hapo. Na uko sure kwa mwezi lazima utapata kitu.
Afu vile umeng'ang'ana hata kuishi huku Nairobi, ukienda hizo matrials umeng'ang'ana.
Sure. Sure.
Sasa tena tuseme bad luck bana, tena hiyo tumesainiwa hivi bana inakaa
Bani kama.
hii bana yenye hatuwezi cheza wetu wamesainiwa.
Ah.
Sasa tulikuwa watu 6. Tulikuwa watu 6 hatuwezi cheza.
Mwezi cheza.
Tulikuwa tunaitwa Kapenguria 6.
Eh, nakumbuka.
Sasa tumesaini kuna contract.
Na hapo lakini mmesaini na contract na salary mnapata.
Contract ina run tu poa. Lakini hatuwezi sasa ni tizi tu.
Mm.
Sasa hiyo second season Chenje, Lauren James, Nesta Olum, Manu, Aguero.
Yote mlikuwa na nani? Ulikuwa eh. Okay.
Na mimi.
Ulisign the same time na Aguero?
Tena wakina Aguero walikuwa already.
Walikuwa hapo.
Walikuwa hapo wanatrain sana ile tu bado hawakuwa wamepewa contract ya.
Wako hawajasainiwa. Mm. Aguero pia alikuwa youth.
Aguero alichezea youth ndio. Hiyo ya taifa. Hiyo time hiyo jamaa wa taifa amechukua.
Yeah, nakumbuka.
Sasa mimi sikuwa hiyo time.
Sure.
So tukakaa tena hiyo season tucheze. Abani ikatolewa sasa hiyo season next.
Mm.
Injury. Goti bana tena meniscus bana, ikabidi iende surgery.
On the surgery tena.
Napata tena tena ndio hii imekumbuka.
Kikosi tena ilitoka wapi?
Bana, lakini nashukuru team pia ilisaidia.
Ilichip in.
Najua kuna time unaweza pata injury mchezaji unatemwa hivyo usitibiwe.
Sure.
Lakini nashukuru pia Mbusale alisimama na mimi na timu pia kasaidia, nikaenda surgery. Sasa nilienda surgery mimi na Bandi.
Oh. Bani pia alikuwa na injury hiyo time.
Kaenda surgery na Bandi. Ikaenda successful, nashukuru.
Wow.
Sasa ndo hii season ya tatu ndo Sisi niko fit.
Oh, sasa season ya tatu ndo hii.
Ndio hii sasa, hii season ya mwisho bana. Niko fit.
Okay.
Lakini ngoja opportunity tu.
Itakaa. So experience yako ya kwanza kucheza game ya FC. FC ni timu inajulikana kwa fans. Na fan base yake, yani ile tension.
Mazee. Ni timu kubwa.
Okay. Ushaipata chance ya kucheza game?
Nilicheza iko hii game ya Talanta tu ndio niliingia.
Oh, game ya Talanta.
Ilikuwa so napata hujawarm fit ndo naingia.
Oh, ile Talanta wakatufunga tatu.
4 4 4 1.
4 4 4 1, I remember. Ile time ya Katasi akatoka. Okay. Hiyo game ilikuwa na tension mbaya.
So hiyo game ilikuwa na ka pressure kake.
Okay.
Niliingia jaribu venye nilijaribu.
I remember hiyo day fans walitoa Katasi. Ah, fans walitoa Katasi. Yaani Katasi alitense mpaka kuna bao fulani tulifungwa ile ya mwisho.
Game sometimes iko
Aliangalia tu ikiingia. Yeah.
kuna bao mpaka pia unaangalia unamhurumia.
Alafu ndio wewe umepewa hiyo chance sasa.
Juu
Unajua sasa goalkeeping ndio kuna lawama. Au sasa wewe ndio umekuwa hapo kucover hiyo chance.
kabisa bana. Ndio game ya kwanza season kutokea niingie, experience ilikuwa fiti, nililearn vitu mob.
Experience ilikuwaje?
At least ile niliingia hiyo pia ilikuwa na pressure, at least nikajua sasa hii ndio FC, ndio FC.
Sure. Ndio FC. Sure.
So kuna vitu nililearn mob, pressure, kucheza hiyo kwa hiyo pressure kidogo, alafu mko nyuma, unafaa kuimprovise, so pressure ni mob.
Sure.
Unapata unaangaliwa huyu atafanya nini.
True.
Kuna vitu mob nililearn na nikasema nikipata hiyo opportunity tena, hiyo naona mambo itakuwa poa.
Ukipata hiyo chance tena, you'll rectify. Game iliisha
Game iliisha, nilifeel kuna kale ka feeling ka happy though kuna pia una feel vibaya jamaa nani teammate pia anapiga mistake yenye pia ina tension fulani.
yeah, true. Umemletea pressure, sure. Okay.
So pia una feel hiyo nani, juu mafani hawaelewi, unajua.
Sure. So, hiyo ndio ilikuwa first time yako kupata hiyo chance ya kucheza na mafans.
Ndio first time.
Okay. Player gani ushaicheza naye ukafeel kucheza ball?
FC ama?
FC
Mi nasema players wenye wako wanakupea psyche.
au Pasai?
Unaona, hata vile nilikuwa naingia nilikuwa sikuwa na pressure, unajua. So una feel uko na support. Uko na support.
Kuna ile unity ya team.
Unaingia hapo lakini watu wamekuamini, akwambia wewe usikuwe na pressure, cheza ball yako. Usijiwekee pressure, cheza ball yako. So unaingia already watu wamekuamini, so kuna ile
Washakupa ile confidence.
hiyo confidence. Na unajua pia FC kuna watu mature, watu wamecheza cheza at least. So pia ukicheza nao kuna vitu una gain.
Sure.
Pia kuna watu wakupea advice una feel. Mtu ukiona hii unafanya wrong anakuambia kijana fanya hivi fanya hivi. So inakujenga pia.
Sure.
So una feel yenyewe hapa nimepiga wrong. Na piga right nakwambia hapa. Najua sasa hapa.
Mpiga roho bado anakuencourage itajipa.
Anakuambia sasa wewe strong.
Sure.
Kuna time pia utakuwa mbaya kwa tizi, alafu kuna time sasa unakuja unapika, unasema sasa hapa najua.
Chigwe ni timu kubwa na I hope mi personally fan wa Chigwe na hope venye league standing iko bado tuko na potential ya kupanda ligi.
Bado iko pia.
Itakuwa sisi kama fans tutafurahia sana mkituletea cup.
Sisi hata sisi tunataka at least legacy. Najua ni poa sana kuweka legacy.
Mweke legacy.
Tunajua hii team fulani. Mimi nasema hata kama sitapata opportunity hiyo time, lakini mwenye atapata opportunity acha ni msupport fully.
Sure.
Juu yeye akifanya kitu right ni team, si mtu fulani.
Yeah. Sure.
So akipewa opportunity sina ile juu sija nani, so hiyo ikuange poa.
Aukunji.
Juu hata wewe kuna time utataka hiyo nani, hiyo support kutoka kwa watu wengine, unaona.
Sure. Hiyo chance.
So hiyo time ungekuwa wewe ndio uko hapo, Na unataka hiyo support yao. So wewe pia inafaa mwenzako akikuwa anacheza kuna ile support, ndio unapata team itakuwa mtu anashine juu kila mmoja amekuamini, unaona, juu yeye amepatia opportunity, si eti wewe ni mbaya ama, lakini coach amesema acha tu ni huyu, unaona.
True.
So inabidi, na unajua kwa department yetu hatuwezi cheza wote juu unapata pia wanataka best goalkeeper, so huwezi change change, so unabidi kuna time yako itakam, so wewe ni ku put
Sure. Sure. Kweli. That's sportsmanship.
ni tizi, kujikaza na kuput tu effort, ukijua kesho maybe inaweza kuwa yako, lakini ya sahii acha nimpe support.
Sure. That's true. That's true. That's true.
Juu pia God anasema mi nakusupport, wewe pia support, juu nyote nyinyi ndio nimewapea hiyo talanta, unaona.
Kweli.
So kila mtu ana time yake, so mwenzako ukiwa yeye amepata opportunity, msupport.
True. Sure. Sure. Hey, that's good. That's good. That's good from you. Na ni kitu poa. Kutakia msee fiti, unajua Mungu ndo akufungulie, ufai kukunja.
Kabisa. Juu pia unaweza msupport na hiyo siku maybe ameonekana ameenda, so si yeye amekuachia hiyo space.
Sure. Yeah, amekuachia opportunity.
At least sasa wewe ndo utakuwa hapo, so
Tukifuatia story ya ukianza, ukicheza timu ya mtaani, ni bro wako alitoka. Alafu akakupa ile chance sasa wewe sasa
Akapea support, akanipea tena support, akaniambia sasa wewe so lazima wote support juu
malizia. True. Na time yako itafika.
watu wengi watasema, "Oh, huyu sasa," lakini wewe unajua siku ikifika hapo watu watajua kumbe, na imani itafika inshallah.
Approve. Mimi nimewish nikuone ukicheza na nimewish pia nikuone umevaa badge ya national team.
Kwanza hiyo ndo inakuanga tu kwa akili yangu, inakuanga tu kwa akili yangu.
Eh? Utaachieve.
Lakini nasema siku nikipata hiyo opportunity, sikai sana, nitavaa hiyo jezi.
Sure. I appreciate.
Lazima ni represent country.
Kweli kweli. Tukiwa tunamalizia, kuna player mahali, kuna kijana mahali mtaani amekuwa anakuangalia, amesikia story yako, so unaweza mwambia nini kuhusu hii journey ya football?
Mi nasema kwanza journey ya football si rahisi na si ngumu, lakini kama iko kwa damu ama iko umeamua kufuata football, lazima uwork, lazima upige extra.
Sure.
Cheza tu chini ya maji, wewe piga extra yako chini ya maji. Si lazima eti mtu aone oh, unapigana na piga extra yako, cheza chini.
Sure.
Alafu pia mpira ni discipline, lazima ukuwe na discipline ya high.
Sure.
Alafu pia God, Mwenyezi Mungu bana ndio kila kitu.
Kweli kweli.
Juu Mwenyezi Mungu ndo anakulinda, ukienda grao yeye ndo anakuprotect.
Sure.
So lazima pia usisahau God. Wewe unafaa uanze na God. Hata ukienda tizi wewe omba God akulinde. Na kila kitu inafanyika na sababu. Unajua kuna mtu anaweza pata maybe injury aseme ah ah. Wewe sema God maybe hii time kuna kitu maybe anajua hapa mbele yangu, mbona nimempea injury?
True. True. True.
So si kashifu Mungu eti ah sasa mimi maybe ingekuwa nimekashifu maybe na Mungu aseme ah sasa sitakuponya wewe baki hivyo na injury yako.
Kweli kweli.
So inabidi unakubali na unaamini Mungu, wewe ndo kila kitu. So naamini tu Mungu bana.
Kweli.
Na industry yetu ni Mungu tu.
Ni Mungu. True. So guys, mmesikia from the senior. Bidii above all Mungu. So thank you for kwa kuwa na sisi.
Pia nimefurahi sana.
Okay. This is your home. Next time tunakaribisha pia. Ukimake achievement, you are welcome.
Nitakuja hapa kama nimeweka achievement very soon.
You are welcome, you are welcome.
Yeah, very soon.
You are welcome. So thank you guys for being with us. I've been your host Omar. Imekuwa show poa. So tarudi nyuma. Make sure umeget kitu from the goalkeeper. At least hujatoka bure. So please subscribe, like, share na tuandike kwa comment. Unataka nani tena tumuite huko? Tunataka tumuulize maswali gani? We'll do so. So thank you. Let's see you in the next video.